Sasa leo tunaanza zoezi hili ambalo tunatoa dawa kwa ajili ya ugonjwa wa usubi. Ugonjwa huu wa usubi unaotokana na aina ya mbu ambaye anakaa kando kando ya mito ambayo inaenda mwendo kasi, unasambazwa na huyo mdudu mbu. Kwa hiyo ili kuwakinga wananchi wetu wa wilaya ya Manispaa ya Songea na wilaya ya Songea kwa ujumla, Manispaa ya Songea leo inaanza zoezi hili tarehe 21 mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 24. Zoezi hili litafanyika kwenye mitaa yote 95 ya Manispaa ya Songea. Nitoe rai kwa wananchi wote wa Manispaa ya Songea washiriki kikamilifu kunywa dawa hizi ili kuwakinga wananchi wa manispaa wasipate ugonjwa huo wa upofu mto. Kwa hiyo niendelee kusisitiza dawa hizi ni salama, hazina madhara yoyote. Kwa kuthibitisha hilo, mimi nitaanza mwenyewe kunywa hizi dawa kwamba hazina madhara yoyote.
Tuna walengwa ambao wanahitajika kunywa dawa hizi. Kimsingi watu wote wanahitajika kunywa isipokuwa watoto chini ya miaka 5, wao hawatakunywa hizi dawa, wamama wajawazito na wagonjwa mahututi. Kwa hiyo hiyo ndio ukichukua watoto chini ya miaka 5, wamama wajawazito na wagonjwa mahututi ndio tunayosema asilimia 20. Na wengine wote manake wanatakiwa kunywa dawa hizi. Kama alivyotusisitizia mheshimiwa kwamba dawa hizi ni salama, hazina madhara yoyote, hazina tatizo lolote, ni salama kwa wananchi wote, wanatakiwa kunywa dawa hizi. Maudhi madogo madogo kama nilivyosema kwamba dawa hizi ni salama, hatutegemei kuwa nayo maudhi madogo madogo. Sana sana labda mtu anaweza kujisikia tu labda kichefuchefu kidogo, na ni vitu vya kawaida. Kinachotakiwa ni kunywa tu maji ya kutosha unapotumia dawa hizi. Kwa hiyo hatutegemei kuwe na maudhi yoyote ambayo yanaweza kusababisha mtu ajisikie vibaya. Sana sana labda maudhi mojawapo tunaweza kusema kwamba iwapo tunakuta mtu ana tatizo hilo la usubi kwenye mwili wake na anavyokunywa dawa hizi, tunategemea anaweza kukuta na anajikuna mwili wake, na wakati mwingine inaweza kukuta mwili unavimba kidogo, lakini baada ya muda mfupi tatizo hilo tunategemea litakuwa limeisha. Na dawa hizi kama tulivyosisitiziwa kwamba tunatakiwa kunywa kila mwaka, isipungue zaidi ya miaka 10. Na dawa hizi kiutaratibu kwamba lazima tupime na urefu wa mtu. Kwa hiyo tunakuwa na hii fimbo ambayo inaonyesha hizi rangi, na hizi rangi maana yake kwenye njano, maana yake kama mtu anafikia kwenye urefu wa njano atakunywa kidonge kimoja, kwenye nyekundu atakunywa vidonge viwili, kwenye kijani atakunywa vidonge vitatu, na zaidi ya kijani hapa maana yake tunategemea vidonge vinne. Kwa hiyo bila kujali urefu wa huyo mtu, kama atazidi urefu wa hiki kipimo chetu, vidonge mwisho ni vinne. Na chini ya sentimita 90, kama mtu atakuwa na urefu wa chini ya sentimita 90, maana yake mtu huyo hatakiwi kutumia hizi dawa.
Natoa rai kwa wananchi wote tuweze kupokea tiba hizi ambazo zitatolewa bure bila gharama zozote. Kama tulivyopata maelekezo kutoka kwa wataalamu wetu, tiba hizi ni muhimu katika afya ya mwili wa binadamu na inakinga magonjwa mengi kama ilivyoelekezwa. Kwa hiyo naomba jamii tushirikiane na wataalamu wa afya na watoa huduma watakaopita kwenye kaya zetu